Zingua unajua. Huu usiku huu. Yuko wapi sasa huko? Yaani hakuna mtu mrefu, hakuna nini. Unajua hivyo siku nyingine tutazinguana unajua.
Hizi swali. Umeeleza kwamba dada yangu mimi anajua chanzo chote na yeye ndo msababishaji mkubwa. Lakini sasa wewe mpaka limekufikia hivyo, wewe umejuaje juaje?
Shomari, mimi mtu mzima unajua, na nina akili timamu, sio chizi wala sijapungua, na wala simsingizii mdogo wako. Baada ya kifo cha mke wangu nilienda kwa mganga nikapiga ramli.
Karibu kijana, pita ingia. Habari ya dunia hii.
Mbaya mganga, nimekuja kwako na matatizo. Kuna ndoto huwa zinanisumbua tokea afe mke wangu. Ninachohitaji mganga, unipigie ramli nijue kitu gani ambacho kinachosababisha yote haya. Nahitaji msaada wako mganga.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini naomba nikuulize swali. Kwenye maisha yako uliwahi kuoa mwanamke mwingine na kaja ukamwacha?
Kwa siku za nyuma, kabla sijamuoa mwanamke wa sasa hivi aliyefariki, kuna mwanamke nilimchumbia, lakini sikubahatika kumuoa huyo mwanamke.
Sawa. Acha niangalie. Halafu tutajua kipi ambacho kimetokea juu ya hili. Sawa?
Sawa mganga.
Shika kijana. Shika kwa mikono yako yote miwili. Hera. Hayo. Ah. Ah. Hey. Nimeona. Nimeona kila kitu. Kila kitu kipo kwenye hali jinsi ilivyokuwa. Mike yako ipo. Imewekwa kwenye store ya wachawi. Imechukuliwa na mazingira ya kutetemesha. Iliyefanya kazi hii ya kumuua mkeo ni yule michumba yako ambayo mwanzo unataka kumuoa. Ulimpelekea posa na kuoa, kwa kosa kwenda kuoa. Kwa ajili ya uchungu na maumivu ikaamua itumie nguvu za kichawi kuja kumuua mkeo, ili na wewe upate kuumia kama ambavyo yeye alivyoumia. Sawa? Kiukweli mikeo inateseka, hajakufa kwa muuso wa Mungu. Sawa kijana? Huo ndio ukweli jinsi ulivyo.
Mganga ameniambia A to Z, kuna mwanamke nilitaka kumuoa Badala ya kumuoa yeye nikamuoa Mama Chande. Huyo ndo amefanya kila kitu kwa kunikomoa, kwa sababu mimi sijamuoa. Na hakuna mtu mwingine yote zaidi ya mdogo wako. Na kuhusu mwanangu, yeye ndo alioniambia kuwa nenda Ikulili nikamwangalie mwanangu. Na nilivyoenda Ikulili kuangalia mwanangu, kweli kule mwanangu hayupo, wala bibi yake akataka tukatu hajamchukua. Anadai kuwa mwanangu alirudi. Na sasa hivi mwezi mmoja. Unafikiri nani mwingine kama sio mdogo wako anayehusika?
Ujue Shebwaki, sisi binadamu tunapokuja kukosea ni hapo tu. Hakika kwamba Mwenyezi Mungu alishamaliza kuongea kila jambo. Umeona? Na hamna kitu ambacho anachokikemea kama shirki. Na shirki ni uchafu.
Bwana, sinaondoka, tumeshindwa vita. Baki wewe kwenye nyumba yako ya kichawi, kila ukikaa usiku mara unaona mtu, mara unasikia naona mwenzetu ushazoea maisha hayo. Ulikuwa kama sisi unaongea, lakini leo hii maisha ya ububu sisi hatuyawezi, tunaona bora turudi kwetu. Baki wewe na jumba lako la kichawi, au unasemaje ndugu yangu?
Ah, Jula wengo tukanyagie bwana.
Shirki ni uchafu. Na kama shirki uchafu, leo ndio umeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwamba jambo la kwanza umemkosea Mwenyezi Mungu, alafu jambo la pili, ramli ni kitu cha uchonganishi. Leo unawezekana ukasema kweli dada yangu amefanya hivi, lakini kumbe dada yangu hakufanya hivi, amefanya mtu mwingine. Lakini ukweli mzima wa dada kuhusiana na dada yangu mimi ameniambia aliyofanya uchawi ni mama yako mkwe, na kipindi anapofanya uchawi mkweo, yeye akimuona juu ya upotevu wa nani, wa mwanao. Lakini sasa kilichokuja kumtokea dadangu, alipigwa marufuku na alimwambia sitaki nisikie ukimwambia mtu yoyote. Ina maana hata mimi alikuja kuniambia kwa sababu mimi ni kaka yake wa karibu. Achana na hilo. Hilo sikaliona dadangu. Kuna lingine nimelishuhudia mimi mwenyewe.
Shoga yangu, hiyo ishi kwa upande wangu imeshakuwa ngumu. Kama ndo uchawi wenyewe uko hivyo, huwezi kupata cheo kikubwa bila kumtoa mtoto mwanao wa kumzaa mimi mwenyewe. Mimi imenishinda, imenishinda kabisa.
Shoga yangu, ukitaka uchawi sheria umtoe mtoto, uwe mtoe tu kafara mtoto, maana atapatikana tu kwa njia yoyote. Ukimtoa huyu mwingine atapatikana. Sio unataka uwe mchawi hapa kijijini, uwashike akina mzee nani, akina mzee nani. Yaani wewe mtoe kafara tu ule mtoto, kwa sababu wewe unachotaka ni ule mtoto, na wewe ule mtoto utampata kwa njia nyingine yoyote.
Shoga yangu, hiyo kazi ninaipenda na ninatamani siku moja na mimi niwe maarufu hapa kijiji kizima wajue bibi fulani, bibi fulani. Lakini nafikiria mtoto wangu mwenyewe yuko mmoja, naanzaje sasa yule kumuua? Naanzaje?
Utampata. Kwani yule ulimpataje mpaka ushindwa kumpata huyu? Utampata shoga yangu. Wewe cha msingi na cha msingi, wewe mtoe huyu mtoto, ukishamtoa kafara tu, wewe utakuwa mchawi. Yaani utakuwa mchawi, yaani mtu ataka kukugusa wewe. Yaani ukishamtoa tu, yaani hapo unawafunika wote, bonge la mchawi.
Usisikie mtoto.
Baiza sasa
Salama. Ah, shoga yangu basi ndio hivyo, utaona na baadaye.
Ah, poa.
Haya, poa.
Mama mkwe aliponiona tu alipotezea ile jambo.
Sawa, Sheikh Omari, mimi nimekuelewa. Na ulivyonielezea kama kuna picha inakuja, kwa sababu siku ya mwisho nakumbuka namuaga mama yangu mkwe niko na Chande. Lakini leo hii ananiambia Chande kuwa hakuwa naye. Kidogo ilinitia shaka. Lakini Sheikh Omari, mimi niombe tu radhi kwa kitu nilichokifanya kwa mdogo wako na ukorofi wote uliotokea hapo kuhusu ugomvi wa mdogo wako. Kwa mimi niombe tu samahani sana. Yote nimefanya kwa sababu kutojua na hakuniambia ukweli kabla.
Tuseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hata ile siku nilivyokuona pale iliniuma sana pindi nilipomwona umemshika dada yangu na ukiwa unampiga. Lakini nilikuwa na moyo wa subira kwa sababu nilijua kabisa kwamba wewe kilichokukuta haukijui, labda inawezekana ukawa na mapepo, na ndio maana nikawa mpole. Lakini hadi imefikia hivi, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimekusamehe kwa hilo.
Sheikh Omari, ila mimi nataka msaada. Unajua hapa sasa hivi hapa sielewi mbele wala nyuma, na sijui kitu gani nifanye ili nimgomboe mwanangu. Sijui unanisaidiaje?
Tutafunga na tutafanya dua. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litakuwa lepesi.
Bibi Chande.
Sasa hizi
Salama, habari za?
Mama, jambo la kwanza sisi tunashukuru kwa kutupokea vizuri na tumeishi na wewe vizuri. Lakini kutokana na hali ya kiuchumi sasa hivi, hali imekuwa kusema kweli sio mzuri. Na hata hivyo kile kitanda chetu pia na ile godoro, basi uweze kufidia kodi yako ambayo unatudai.
Sawa, mimi nimewaelewa. Lakini mimi nimewapokea hapa kama watoto wangu. Na tumeishi vizuri tu, hatujawahi kugombana hata siku moja. Na kuhusu kodi, mimi nimewasamehe na nahitaji muendelee kuishi tu hapa hapa.
yaani tumekuchoka bi mkubwa. Kikubwa kinachotuhamisha ndani ya nyumba yako mama ni uchawi. Ukilala ndani unajikuta upo nje. Na ukifunga mlango wako na kufuli, ukifungua tu unamwona mtu anatoka ndani kitu kidogo kidogo. Ukilala usiku unaotota mara hivi, mara kiuno, mara mgongo, mara kichwa. Yaani tumekuchoka uchawi wako, utake usitake tunahama. Yaani tunahama.
Sasa nasemaje? Niliwakaribisha kwa moyo mmoja na mnaondoka eti kwa kutumia ubabe. Sasa nasema hivi, kama mimi ndo niliwaruhusu kuingia humu ndani, basi mimi ndo nitakayewaruhusu kutoka humu ndani. Na ninavyosema, yani kitendo cha kutiania tu ya kwamba eti sisi tunataka kuondoka, basi mkabadilishe majina na mjite majina ya kike na mtafute mabwana wa kuwapelekea moto.
Kwa nini unasema hivi?
Angalieni kwenye masuruali yenu.
Mungu nibariki na niepushe na fitina. Si unajua binadamu hatukosi maadui. Nipe moyo wenye huruma wa kulea mayatima.
Niambie ndugu zangu. Kama mnitia pembeni huku kuna jambo?
Jambo lipo kwa sababu kama unavyofahamu kwa Bi Chande tunaishi vizuri, lakini nakumbuka siku moja tulifika kwako, kilichotukuta kwa Bi Chande bwana, wewe sijui ndio ubishi, bado sijafahamu kutokana na mazingira, lakini kikubwa kwamba tumemkosea Bi Chande, kwamba we kama mtu yote akienda vitani akipambana kwenye vita kashika mjegeje, lakini lazima akiona vita vigumu atatafuta rafiki wa kuja kumsaidia. Kwa hiyo tukaona sisi rafiki yetu ni wewe, haina jinsi, inabidi utusaidie hili swala ukatuombee msamaha kwa Bi Chande.
Ni kweli. Kwa hiyo sasa yamewafika hapa sasa. Eh? Kifupi yani wanasema mmeretire. Au sio? Maana nilikuwa nawaambia nyinyi, huyu mzee huyu ishi naye vizuri. Mimi mwenyewe hapa naishi naye kwa wema, naishi naye kistaarabu kabisa, yani kama mwanawe. Lakini nyinyi mkajifanya usiji mentali. Kwa mentali. Leo yeye amewafika loni sasa.
Yaani hapa tulipo si tena mtetezi. Yaani kiufupi kwamba tumewekewa kitu cha ambao cha mwanamke. Yaani hapa tulipo hatufanyi kazi kabisa. Yaani hatuwaoni kina Hadija.
Sijakuelewa hapo, umesema kama mwanamke kama kivipi sasa?
Tumewekewa cha mwanamke hapa.
Eh?
Funze mwanao jirani, mkane mwanao.